Jimbo letu la Bungoma. Leo tumekuja ili tuweze kusherekea pamoja siku ambayo inasherekewa duniani kote, na tumeona theme yake ni kwamba maji ni uhai, maji ni chakula, tusiache mtu nyuma. Sitasema mambo mengi, lakini ya kwanza nataka niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa gavana wetu Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka. Angekuwa nasi leo, lakini kwa sababu ya kazi nyingi, na mnajua mkubwa ni mkubwa, pia ameenda mahali kufanya kazi ya serikali. Kwa hivyo akanituma mimi nije nimwakilishe. So ninaamini mimi niko hapa leo kwa niaba ya gavana wetu, lakini amesema akirudi atapanga nafasi ili aje hapa Bukembe East aongee na watu wake. Kwa hivyo asanteni. Nataka tu nishukuru watu wachache. Nilipokuja nimetembea, nimeangalia kazi ambayo wakulima wetu wamefanya, na ni kazi ambayo imeridhisha sana. Mimi mwenyewe nimefurahi kama kiongozi, na nimejua serikali yetu ya county government ya Bungoma tunafanya kazi. Nataka nishukuru Wizara ya Agriculture kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. In particular, I'm impressed na kazi ambayo imefanywa na partner through NARIC, maana nimeona kazi nzuri imefanyika. Madam Rebecca, thank you so much. Endelea kufanya kazi nzuri ili watu wetu wa feel kwamba wako kwa serikali. Pia nataka nishukuru partners wetu. Naamini wamekuwa kwa wingi, wameondoka, lakini asanteni, maana pasipo ninyi hii kazi tumeona leo haingefanyika. Ninaomba tu kwamba partners wote ambao wanafanya kazi kusaidia vikundi haswa sana kwa sekta ya agriculture, tuhakikishe kwamba tunafanya pamoja na department ya agriculture ili tuwe na good coordination, tuweze kucoordinate kazi yetu vizuri, tufanye kwa njia ambayo itatusaidia. Nataka nishukuru the host farmer, I'm impressed. Na leo kuna kitu naenda nacho nyumbani kwamba chakula mezani, pesa mfukoni. Kumbe unaweza fanya bidii, uwe na chakula, uweze kusomesha watoto, uweze kufanya kila kitu ambacho kila mtu mahali popote anafanya na ufaulu katika maisha. So nataka niseme asante sana. Tunajua ya kwamba maji ni muhimu. Tunapoongea muda season ambayo tuko nayo ni ya Elnino, na tumelia sana, tumejiandaa kwa ajili ya Elnino. Nataka niseme kwamba hii maji yanapokuja, let us make use of this water. Hii maji ya Elnino tutumie vizuri, tuhakikishe tunaenda mashambani. Nimetembea katika hii ward ya Bukembe East, Mheshimiwa Bishop, you have done a wonderful job. Nimetembea kwa wakulima wachache, nimeona the whole area is green. Hiyo inamaanisha wewe umetembea karibu na watu wako. That is service delivery, na tunapofanya hivyo tutabarikiwa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unaelewa. Kwa hivyo tutumie hii maji ya Elnino, twende kwa mashamba ili tuhakikishe tuko na chakula ya kutosha. Maana tukiwa na chakula, shida nyingi zitamalizika katika maisha zetu. Ukiwa na chakula hautakuwa na magonjwa, unaweza somesha watoto. So agriculture is very key. Ni sekta ya muhimu sana, na lazima sisi wote tuhakikishe ya kwamba tunafanya bidii pamoja. Jambo la mwisho na nikimalizia, mambo ya chakula. Ukiangalia Kenya, taifa letu la Kenya, tunalia kwamba maisha imepanda, gharama ya maisha imepanda juu, na ni kweli. Lakini president wetu ana suluhisho. Amesema ya kwamba yeye anataka kuincrease productivity, na kuincrease productivity inamaanisha lazima tuende mashambani tuweze kusalisha. Na nimeona Bungoma tuko mbele, tunajaribu kuachieve ile objective ambayo president wetu Ako anapigania, na hiyo ndio sababu tumeletewa mbolea na bei ya mbolea imeshuka chini shilingi 2500. Na pia nashukuru maana wakulima wetu wengi wamefundishwa mbinu ya kutumia mbolea ya kawaida ya ng'ombe, ya kuku, ambaye pia haiharibu mchanga yetu. Pia serikali yetu ya kaunti, Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka alipoingia katika kiti alikuwa ameahidi kwamba atapeana mbegu na mbolea, na alifanya hivyo. Na tunavyoongea leo watu wanaendelea kuvuna mahindi yao na chakula, na tumeona mahindi yetu yalizaa vizuri. Nataka niambie wakulima wetu wa Bungoma, msiharibu chakula, msiuse chakula chenu kiolela holela, tuweke chakula ili msimu huu utakapoisha sisi tutakuwa tuko na chakula. Ule watu wa middlemen na wale wanakuja katikati na wanataka kununua chakula chetu kwa bei rahisi, tuwakatae hawa watu. Tunataka tuweke chakula chetu bei iwe nzuri, tuweze kuuza tupate pesa kwa mifuko zetu. Na naamini tukifanya hivyo sisi tutaenda mbali na kaunti yetu pia watu wetu watakuwa na pesa.